Mwenyezi Mungu alipokuwa anazungumzia kadhia ya hukumu ambayo kateremsha yeye kwenye Qur'ani, aligawa katika kufuru namna tatu. Akasema ya kwanza, waman lam yahkum bima anzala Allahu, na yoyote, man yoyote, lam yahkum, hahukumii, hakuona ni bora hukumu ambazo bima anzala Allahu, zile ambazo Mwenyezi Mungu ameteremsha, basi faulaika humul kafiruna, hao ni makafiri. Na kukufuru maana yake ni kukataa amri ya Mwenyezi Mungu, ndio maana yake. Si kama kafiri mkureshi tu, yoyote anaweza kuwa kafiri. Mtume anasema alfarqu bainana wa baina alkufri tarku salah, tofauti yetu Waislamu kati yetu sisi na ukafiri ni kuacha kuswali. Kuacha kuswali tu, jina lake Mtume hakuliona nyingine isipokuwa ni kafiri. Mtume kamwita kafiri. Mimi na wewe tumtafutie jina nyingine tumwite tulipendalo. Kama yeye atakuwa ni ustadhi, tutamwita kama ni shekhe, tutamwita jina nyingine, lakini kule kuacha kusali Mtume wa Mungu kamwita kuwa ni kafiri. Anajua zaidi na hatamki neno mtume huyo kama labda kamchukia mtu bure bure, kamchukia kamwita kafiri bure bure. Hapana, wama yantiku anil hawa, hatamki kwa matamanio yake. In huwa illa wahyun yuha, hayakuwa ayasemayo isipokuwa ni ufunuo uliofunuliwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Akipita mtu kafiri kamwita Mwenyezi Mungu kafiri. Bas, ya kwanza, waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun. Hukumu ya pili, waman lam yahkum bima anzala Allahu, na yoyote asiyotaka kuhukumia sheria ambazo ameteremsha Mwenyezi Mungu, faulaika, basi wao humu dhalimuna, ni madhalim. Na walichokidhulumu wamedhulumu sheria ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anasema inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimejiharamishia kudhulumu nafsi yangu. Kwa hivyo wajaaltuhu bainakum muharrama, na nikaweka baina yenu viumbe vyangu ni jambo ambalo limeharamishwa kudhulumu. Haramtu dhulma ala nafsi, kajiharamishia ambaye ana uwezo kila kitu, anaweza kumzimia mtu taa yake ya uhai mara moja, akabadilika jina akaitwa maiti mara moja tu. Lakini pamoja na uwezo huu asema kudhulumu la kwake ni haramu kabisa, na akaifanya dhuluma hii baina yenu kuwa ni haramu vile vile. Sasa anachosema Mwenyezi Mungu hapa sasa, waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humu dhalimuna, basi wao ni madhalim. Kama yuko tayari mtu kwa ni dhalim, hapa Mwenyezi Mungu amejiharamishia mwenyewe kudhulumu na akaweka baina yetu kwa ni haramu. Kama yuko tayari kudhulumu haki ya Mwenyezi Mungu hapa, basi nakae. Lakini itafika siku lazima Mwenyezi Mungu atalipa kila aliodhulumiwa, atampa haki yake. Na miongoni mwa waliodhulumiwa, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amedhulumiwa amri zake, atataka kuchukua kisasi kwa kudhulumiwa maneno yake, kwa kudhulumiwa amri zake, kwa kudhulumiwa waja wake. Wengine mitume kawatuma, wako waliouawa na wako walioadhibiwa, waliofedheheshwa, waliopigwa mawe, waliofanywa hivi na hivi na hivi. Hiyo ya pili hiyo, achague mtu kama si kafiri atakuwa ni dhalimu. Hakuna hata moja iliyokuwa afadhali kidogo. Kapewa mtu ultimatum achague, na yote mabaya. Ukafiri ni mbaya, hana salama, na dhulma mbaya, hana salama. Ya tatu, waman lam yahkum, na yule ambaye hataki kuhukumia bima anzalallahu, kwa sheria ambazo ameteremsha Mwenyezi Mungu, faulaika, basi watu hao humul fasikuna, wao ni mafasiki. Mafasiki ni nani? Mafasiki wamejivua kwenye Uislamu kabisa, kama anavyovua mtu nguo yake akaweka nje, na kama ganda linavyotoka kwa tunda ambalo limeiva, likiwa bichi ulitoi, zambarau haitafuniki kama itakuwa nyekundu pale mbichi, utaumia meno. Lakini ngoja ikiiva wenyewe inatoka ganda lake laini.
Basi imekuwa ganda lao sasa laini mno, latoka waziwazi kabisa hivi hivi.